Tanzania, karibuni katika kipindi chenu pendwa kabisa hichi cha habari za magazeti, ikiwa leo tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024, Jumapili safi kabisa, na alika kuja kupata kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yote ya Tanzania. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, weza kubonyeza huwe na habari hizi kila siku. Mwananchi ndo gazeti naanza nalo safi kabisa Jumapili ya tarehe 6, wanakuambia ndoa za sogea tuishi na mtazamo wa sheria na jamii, habari kwa kurasa wa 4. Kifo cha mtangazaji kilivyoteka ni kifo cha mtangazaji wa Wasafi FM Dida kilivyoteka watu, habari yake kwa kurasa wa 4. Kilio cha utekaji, habari kwa kurasa wa 5. Rais Samia Suluhu Hassan aagiza kanisa Katoliki lirejeshewe eneo lake la shilingi milioni 500, habari kwa kurasa wa 4. Kassim Majaliwa, wananchi wanachotaka ni maji yatoke saa 24. Ni waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa asema wananchi wanachotaka ni maji yatoke saa 24. Habari yake iko ukurasa wa 2. Mwanaspoti katakiwa michezo na burudani wenyewe wanatuambia kilio cha Dida aliza wengi Dar es Salaam, habari iko ukurasa wa 4. Batgo Dar es Salaam Yanga Afrika 6 Simba 5, habari iko ukurasa wa 3. Fadlu ashtuka ajipanga upya, Gamondi apiga hesabu kali ni kuelekea dabi ya Dar es Salaam inayoenda kupigwa tarehe 19 mwezi wa 10 mwaka 2024, ni kati ya Dar es Salaam Yanga Africa versus Simba Sports Club. Man City mambo bado EPL, ni klabu ya Man City chini ya kocha Pep Guardiola, mambo bado EPL. Na achana na gazeti hilo na kwenda kukamata wa Machinga wenye kurasa za mbele wanatuambia Rais Samia Suluhu Hassan ashusha neema kwa walimu, habari kwa kurasa wa 4. Wizara ya Kilimo kulipa bilioni 16 kuokota shamba la shirika la Pwani, habari kwa kurasa wa 3. Daktari Nchemba balozi wa angali wateta, habari kwa kurasa wa 4. Waandishi wapewa elimu ugonjwa wa mpox Marburg, habari kwa kurasa wa 3. Waziri mkuu atangaza mkakati kukabili kero ya maji jijini Dar es Salaam, habari kwa kurasa wa 4. Wamachinga wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Stars kuifuata DR Congo, habari kwa kurasa wa 22. Feitoto bado bado sana Azam FC ni mchezaji wa Azam FC Zanzibar Finance Feisal Salum Feitoto anasema bado bado sana Azam FC. Fadlu, mechi ya Yanga itakuwa ngumu, ni kocha mkuu wa Simba Sports Club anasema mechi ya Yanga itakuwa ngumu, habari yake iko ukurasa wa 21. Baka akomaa na ufungaji Ebola ligi kuu, ni beki kisiki wa Dar es Salaam Yanga Afrika huyo Mzanzibari Baka anasema anakomaa mpaka awe mfungaji bora. Kengodi atangaza kiama Sokoine, habari iko ukurasa wa 4. Mtibwa yapata kurudi ligi kuu, habari iko ukurasa wa 24. Mwanahabari wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Kassim Majaliwa, Rais Samia Suluhu Hassan yupo imara na ana upendo kwa Tanzania, habari kwa ukurasa wa 4. Mabalozi wa anga walioipongeza Tanzania kwa kuimarisha vyema sera zake za fedha, habari kwa ukurasa wa 2. Aagiza fedha zikusanywe kielektroniki, habari yake iko ukurasa wa 2. Rais Samia apongeza walimu kupatiwa mitungi 5,000 ya gesi Arusha, habari kwa ukurasa wa 4. Na katika michezo na burudani tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 2024, Mwanahabari lenyewe katika michezo na burudani linatuambia Real Madrid wamtaka huyu mwamba, habari yake iko ukurasa wa 4. Man United ya muwinda kocha Thomas Tuchel, habari yake iko ukurasa wa 21. Watanzania macho kwa Stars kuifuata DR Congo, habari iko ukurasa wa 21. Liverpool yaambukia Eberechi Eze, habari iko ukurasa wa 21. Mwanahabari gwiji la habari Tanzania wenyewe kurasa za mbele wanatuambia Samia aeleza dhamira nishati safi kwa wote, habari iko ukurasa wa 2. Majaliwa watumishi wa umma punguzeni urasimu, habari iko ukurasa wa 3. Wanne waangukiwa na ukuta, wawili wafariki dunia, habari iko ukurasa wa 3. Twiga yachangia 51% ya mapato ya madini, habari iko ukurasa wa 22. Sunday News wenyewe katika michezo na burudani wanatuambia Dar es Salaam Yanga Afrika kuchezwa Benjamin William Mkapa, habari iko ukurasa wa 21. Samia uplift teachers, the news is on page 3. PM stresses X tax system, the news is on page 4.
Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia katika kurasa za mbele tarehe ni 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Zanzibar Leo wenyewe wanatuambia tutaendelea kuimarisha huduma za wazazi, habari kwa ukurasa wa 3. Daktari Mwinyi, serikali yatenga dola milioni 12 lengo kukabili uhaba wa dola kwa mahujaji, habari yake kwa ukurasa wa pili. Ni Rais wa Zanzibar Daktari Mwinyi, serikali yatenga dola milioni 12, habari yake kwa ukurasa wa pili. BOT kuelimisha jamii umuhimu wa fedha, habari kwa ukurasa wa 3. Kassim Majaliwa ahimiza matumizi mfumo ya kielektroniki, habari kwa ukurasa wa 3. Zanzibar Leo katika michezo na burudani wanatuambia Tanzania kufungua dimba na Morocco michuano ya Bakon, habari kwa ukurasa wa 22. JKT Queens yatwaa ngao ya jamii, habari kwa ukurasa wa 21. Kasi ujenzi uwanja wa michezo, wadau watoa neno, habari kwa ukurasa wa 4. Dar es Salaam Yanga Afrika kinara ligi kuu, habari kwa ukurasa wa 21. Haya ndio yalikuwa magazeti yetu ya leo, tarehe ni 6 mwezi wa 10 mwaka 2024. Umeweza kupata kurasa za mbele na za nyuma kupitia chaneli yako pendwa kabisa. Unachotakiwa ni hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.